Serikali imewataka wakazi wanaoishi katika maeneo yaliyotengewa upanuzi wa uwanja wa ndege wa Malindi, kaunti ya Kilifi, kusitisha ujenzi katika ardhi hiyo ili kufanikisha upanuzi. Mwenyekiti wa kamati maalum ya utekelezaji wa miradi ya serikali Kilifi, Susan Mochache, amesema kuwa ujenzi kwenye ardhi hiyo huenda ukaongeza gharama ya upanuzi wa uwanja wa ndege na kucheleweshwa hata zaidi shughuli hiyo. Mochache amesema kwa sasa uwanja huo unahitaji shilingi bilioni 5 tu katika awamu ya kwanza ya upanuzi. Tayari jumla ya shilingi milioni 900 zimetolewa katika awamu ya kwanza kuwalipia maskwota.
Kuna milioni karibu 400 ambayo inatakiwa ili ndio tumalize kazi ya upande huu. Hiyo nayo ni pesa ambayo itakuwa ni ya muhimu kutoa hivi karibuni. Kwa hivyo mimi ningependa kuwasihi wale wananchi ambao wameambiwa wangoje hivyo hivyo, kwa sababu kuna hiyo commitment na serikali ina lengo kubwa sana la kuhakikisha kwamba tumepanua hii airport ya Malindi.
Wale wanaotusikiza sasa hivi wanaoishi sehemu zile, tafadhalini pale mulipo simamisheni majengo yenu hapo hapo, ili pia sisi mnatupatia kidogo urahisi wa kuweza kulipa wale ambao tushawafanyia evaluation.
Nahitaji ya kwamba serikali iweze kulipa watu waondoke na waende pande zingine ambazo wanaweza kwenda kujenga na kutengeneza makao yao na waishi kwa vizuri.
Hali yetu imekuwa duni, vibarua hakuna tena, na hata yale manyumba tulitegemea kwa kukodisha, kwa kuishi, kukimu mahitaji yetu na kusomesha watoto wetu. Watoto wetu saa hii hata tumeshindwa kuwasukuma mbele, kuwapeleka mbele kwenye makoleji na university kwa sababu pesa hazipatikani. Watu wametukimbia area hii sababu ya huu mradi wa airport. Mtu akija anasema lakini huku ni kwa airport, anatoka anaenda. Manyumba yamebakia ni mahame.